Leo nimekupa nafasi.
Tulikuwa
Make Blani kanuna hapa, Blani bongo nini anafuata mpaka nyumbani. Oh, tunakula wote sahani moja. Kumbe kumkaribisha mtu nyumbani ni shida. Leo itaambia Blani tu familia tukigombana unanihusisha lini Blani? Wewe mwenyewe una miaka 16. Shati mpaka uambie ukabadilishe Blani, tuheshimiane.
Okay, Dogo Rema, tuliona meneja Dotto alikupeleka kwa S2kizzy. Vipi, tayari S2kizzy amefanya ngoma?
Ah, hiyo siwezi kuongelea kwa sasa.
Sawa sawa.
Huwezi kuongelea hilo.
Bado jamani.
Na vipi kuhusu collab ya Nandy, mmefanya tayari?
Ndio iko tayari hiyo inakaribiwa. Dada yuko busy sana, si unajua naye anashoot vitu vyake. Lakini soon tu mtaona collab. Si Nandy, watu ni wengi. Lakini tunaangalia wengine wachawi. Unaweza kuimba naye collab ukamtoa kwenye reli ukampiga jini Maimuna.
Ndio.
Wapo watu tunawajua. Yaani kuna watu hawataki kuimba, kazi yao tu wanaimbaga nyimbo nne, lakini wapo kwa kuharibia wasanii wenzao. Yaani yeye ashukagi wala haendi mbele wala yuko katikati tu, lakini anaitwa kwenye matamasha yote. Lakini haendi kokote, yuko katikati nyimbo zake zote. Yaani huyo yupo kwa kuharibia wasanii wanaokuja kizazi kipya. Naomba naye collab, ukikaa na hivi tena ushampiga.
Oya, hapo vipi tena jamani?
Sio, umenielewa?
Shachukua nyoro.
Kwa hiyo hatutaki. Wengi wanaomba collab na sitaki kuwataja tu Fudenki. Huyu bado unampa collab na nani? Mpe collab na mtu bado, tuacheke leo tuko kwenye kazi yetu.
Oya, vipi jamani?
Samahani sana. Umeenda China kutengeneza magodoro ukatoa watu sasa hivi hawalali.
Eh, bwana.
Mahusiano kuta watu wanagombana na wala nje. Wewe unaenda kutengeneza kwa chama. Unaona msanii ulipomwacha sivyo ndivyo Isa. Angalia chini. Msanii naye anacheka, usimwogope.
Bwana.
Kumbe unamkubali we.
Bwana.
Msanii kacheka jamani leo. Unaona?
Bwana.
Msanii kaiva Isa, sema mashati yako hayo ya kushonesha vitenge.
Kaiva. Bwana, msanii balaa huyu.
Mashati
Msanii nge tano bwana. Ah, umefanya vizuri sana.
shati linashona kwa fundi cherehani, kila mtu anajua fundi leo anashona.
Bwana. Bwana kadi nanishuka. Msanii anajitahidi. Ah, mtoto bwana. Ah, endelea kujiboresha.
Mtu ana hela lakini angalia ilipokuwa kama Mange Kimambi na lomba yake kama mjusi.
Brother Isa, uliona show ya Rema ile?
Niliona bwana alijitahidi, alijitahidi sana.
Sio kwa chuo.
Kafanya vizuri.
Sasa hivi unaona
Mbona angalia hivyo yake tu kwa.
Isa wewe una lomba, mwache mtu kuna interview na waandishi wa habari wakubwa duniani. Hey, hao na habari ndio wanafanya mpaka unajulikana.
Bwana.
Isa kwenye post ya Dotto Magari.
Rema, ah, balaa mwanangu. Unafanya nini? Unafanyaje bwana?
Sasa nikwambie kitu.
Isa kwenye
Labda tu nikuone wewe maana una akili, wewe si una hela. Mdhamini nani unasemaga nini? Nini akienda video, mdhamini video zake.
video.
Sio unadhamini wajinga wajinga.
Ah, sawa. Mimi hela nitaipitishia kwako.
Mdhamini, mimi hata usipitisha unaona huyu mshamba, una mimi nina njani. Wewe dhamini video watu waje, au sio bwana? Wewe si tajiri Isa, na jina tajiri unalitaka. Sio unataka kiongo ongo. Jamani video ya huyu dogo nadhamini mimi. Hata kakako Morogoro ataona kweli umeweza. Maana una sadaka uliotoka huyu mdogo. Kazi maneno anacheka na romba yule wewe. Yule hata kuku unakula mchana mzee roho inamtoka. Tajiri halali huyu.
Dogo Rema, meneja wako amekuwa akizungumza vitu vingi kuhusu wewe ambavyo ni vya kukufanya uende kimataifa zaidi, lakini miongoni mwa mambo ambayo anazungumza huko mitandaoni kuhusu, wengine wanakupongeza kama alivyosema meneja, lakini wengine wanakusema kwa ubaya.
Anabana matumizi. Wengine wanatuponda. Kuna jamaa mmoja juzi nimemwona, sitaki kutaja media gani. Eti mziki wa Dogo Rema si watu walikuwaga hivi, mshamba kwa anatafuta kiki. Ah, nimemfuata DM sijamchelewesha. Unajua mimi nachekelea eh. Mazuri napokea, mabaya yote. Wewe kama yeye mwanamume akuonyesheni DM nimemwambia neno gani? Yaani kwa ningekuwa namjua ningemfuata live hadi kwenye media yake. Kwa sababu mshamba watu kwanza sie mimi. Watu wametiririka kwenye message, watu wametiririka kwenye Insta DM zote. Kajuta kuzaliwa naona. Yaani naona nataka kaonekana kama mtu fudenke, wala kupinda upinde migongo. Huwezi kuongea ujinga huyu bado dogo anajitafuta. Unamkatisha tamaa wewe si mwanga kabisa. Bado uangalie maisha yako. Yaani kuongea sana sababu si kwenye media watu wengi wanatuangalia wenye nidhamu, lakini hata kuongea maneno mengine tumeyabakisha. Lakini usije ukarudia tena bro. Huyu bado dogo anajitafuta. Labda shindikizo lako la neno watu hawajalipokea, ndio kwanza wamekudisi. Una akili. Hiyo media yenyewe walikuwa wanakuhoji, siwezi kuongea sana kwa sababu ni mtu niko sehemu fulani. Lakini acheni na nyie media, ndio yale yale mnawatafuta. Mtu kabisa unamuona anamkandi ya mtu bila sababu. Kata interview mtoe kwenye media. Kwa nini ugombane na mtu? Media ukienda ongea mambo yako, sio na kandi ya watu. Kwani ukimsema mtu ndio utajulikana? Watu watakuona sinichi, tutajitafutia maadui. Mshamba Kichogo
Mario jana alikupongeza. Mario baada ya kutoka.
Mario si mdogo wangu, lazima mpongeze. Labda nikwambie kwa wanamuziki wakubwa waliojipata kina Mario, Nandy, Belle Nice, Saba na kina Rayvanny, Harmonize wadogo zangu, lazima wamsifie huyu kwa sababu yeye ni matajiri. Wanaangalia hii pesa, hii dhahabu, nyinyi wanahabari, hii lulu. Kwa hiyo mwanamuziki yote mkubwa aliojipata hizi kumshusha huyu, atasema kafanya vizuri kwa sababu anajua hii dhahabu. Wasiojitambua ndio wanaongea over ili media zionekane, mtu akuoni. Jiue ndio tukuone kweli.
Okay.
Unamsema udogo watu ndio wakuone, una akili wewe. Shamba bichwa box wewe.
Dotto, niachie ili msanii anijibu.
Haya.
Bwana, anakusumbua sana, anaitwa Asma. Akasema anachukia kabisa kwa sababu anakusumbua sana, anataka uwe mpenzi wake.
Huyu hawezi kuongea vitu hivyo bwana.
Ukweli uko vipi?
Asma tu rafiki yake bwana, hebu mwacheni bwana.
Unataka kimapenzi na Asma?
Yule tu ni my friend, kwa hiyo ni kawaida.
Yaani bali nikwambie katika wasanii wa Komledia, ngoja nikwambie.
Ni kawaida ya utani, yaani utani tu.
Wasanii wa Komledia wengi walomkubali ghafla alipoanza ni kina Asma na Mama Chani. Kwa hiyo nimwachukulia kama upendo.
Sawa, lakini mambo mengine kama anamkubali Asma si mkubwa, watakutana juu kwa juu. Lakini wale huyu anaanza huyu kina Asma na Mama Chanja ndio wakampongeza.
Meneja.
Ndio.
Unajua alikuja mpaka ofisini, ina maana wana upendo. Unajua mtu anaacha shughuli zake anakufuata ofisini, upendo.
Wana upendo. Ndio.
Mijitu ina roho mbaya sasa hivi komredia wengi. Kina Ngaru, kina Eliudi wana roho mbaya. Wanyakyusa. Lakini Mama Chanja akaja na Asma, tunampenda Dotto msanii wako, akacheza naye hapa, wakaweka collab, maisha yakaenda. Yaani ni upendo.
Kwa hiyo meneja, una neno gani kwenye hilo?
Napenda upendo wao, napenda.
Waongee ikitokea.
Ikitokea Asma anasema kwamba anahitaji
Mtafurahi. Asma Nesi ana hela sasa hivi, ana makampuni mengi.
Ndio.
Kwa hiyo wataishi vizuri.
Hivi Dotto?
Na Asma ni yani mzoefu na ndoa. Kukaa na mtu na kuondoka ni mzoefu hivyo vitu. Nadhani mtaelewa. Ni mjukuu wangu namuelewa. Kwa hiyo atadumu hapa. Hata muonea huyu.
Dotto, mjini wasanii kutokea Mwanza ni wengi.
Hata muonea.
Je, kuna support unaipata pia hapa Dar es Salaam kutoka wasanii wa Mwanza?
Labda nikwambie watu wengi wa mikoani wanampenda sana huyu. Wengine mpaka nagombana nao nachoka. Yaani wanapenda tu Dotto, sisi wafuasi wako. Yaani wewe huoni nyimbo zote ulimwenguni mpaka Marekani Dogo Rema. Yaani hata wasanii wakubwa wameshtuka. Na huyu mtu hana hata mganga, ni dua tu za Mwenyezi Mungu na shehe wetu msikitini basi. Lakini kuna baadhi ya wasanii wakubwa limewaingia moyoni, hawaamini. Yaani hata mambo yao kazi zao hazionekani mitandaoni. Lakini mimi hata sasa hivi uniposti tu na mfunga kamba viatu. Tayari dakika 2 followers Mwamposa, like Chama cha Mapinduzi. Sio, unanielewa? Watu ni hivi. Yaani hapa tu niandike tu namfunga viatu.
Hebu tufanye mjomba.
Namfunga viatu. Sawa, acha haraka hii content yangu nikiwa nyumbani kwangu.
Tufanye tu.
Sio umeelewa? Yaani baadhi ya tatu Fudenki wakiposti vitu vyao vionekani. Ni Dogo Rema. Wanaongea majungu, mwisho wake wanaweka wenyewe muziki, wanampenda, wanasikiliza.
Kwa sasa anahitaji
Mbona hizo nyingi natumiwa? Wengine unajua sasa hivi watu wanarekodiana. Unaweza kuwa unamsema Dogo Rema, mwenzio simu yako ikae hivi. Katika watu watano wanne wangu.
Okay.
Msikilize anamsema Dogo Rema huyo. Bwana hao wengi, yani nikitaka niwatoe mitandaoni wataumbuka. Ni wengi mno. Yaani mtu tu unaweka chuki hata iko umjui mtoto wa watu, akusaidii chochote. Yaani unaongea tu mbele za watu. Yule msanii wa Dotto Magari afiki, atafika mjomba wako na mama yako. Niache nina hasira. Washamba na nikikukuta live, we acha. Kwa sababu ni wajinga, huwezi kumsema mtoto mdogo miaka 18 huyu.
Hivi collab
Yaani wewe ndio unatakiwa umpongeze azidi kwenda juu. Kwa nini unamshusha kwa majungu yako, kwa uchawi wako? Kwa figeti leo mimi nimeanza muziki siku nyingi, wewe unaimba unapiga kelele. Mshamba eh.
Dotto anahitaji collab na msanii shilingi ngapi?
Ah, wadogo zangu, mbona mnaniandama hivyo? Kwani kolabo na hela? Mimi ndo sijui, labda mnifahamishe nyewe na habari.
Si anahitaji kufanya collab naye lazima ailipe management ili kupata nafasi ya kufanya collab na msanii shilingi ngapi?
Sijui ofisi itaongea. Unajua tuna ofisi, tuna meneja, tuna vitu unajua vikizidi lazima niweke na mimi watu mbele.
Ndio.
Mimi ni mhamasishaji tu ili jamii itambue kama mtu kafika anapopataka.
Ndio.
Kuna watu mbele. Unajua mimi kidogo kuandika kaka yenu naandika sana. Kwa hiyo kuna watu mbele. Sawa eh? Kwa hiyo hivi vitu lazima viende vya ukweli. Tunapofikia au lazima wapo watu mbele. Mimi kazi yangu kama kawaida tu nilioianza nishaimaliza. Lakini kuna watu mbele.